Jambo huwa linaanza na wazo. Wazo letu ni kuwa na nini? Kuwa na mji unaofanana na nini? Kuwa na mji wenye nini? Yaani hivi tunavyoenda bado najaribu kutafuta, nataka nione, lakini pengine wataalamu watanisaisha, pengine ni hatua za kwenda huko tunakotafuta hiyo true north. Lakini mimi kwa hali ya kawaida nitaka nianze kuiona ikionekana. Kwa hiyo najaribu kustruggle kujaribu kuelewa wanachoeleza, lakini bado sijaiona. Niwe wazi. Na sijaiona kwa sababu tunajaribu kuchukua yaliyopo na kudevelop kutokana na mazingira yaliyopo. Lakini mimi nilitaka tusiende na mazingira. Mazingira tuyatengeneze. Sijui na tutengeneze tunachokitaka. Sio tuendeleze kilichopo. Sasa pengine hilo litakuja baadaye kwamba mji tunaoutaka utafanana, utakuwa hivi. Kwa hiyo ili kuufikia huo mji tunatakiwa kufanya kwenda hatua hii, hatua hii na hatua hii na hatua hii. Na sasa tumeanza hapa, tumeshafika hapa, baadaye tutakuwa yani kuwe na roadmap fulani ambayo mimi natarajia siku moja kuona kile cha mwisho.
Kiti hiyo sentence ya mwisho, si ndivyo? Yaani kwamba timu inapendekeza hybrid approach, si ndivyo? Ya kucombine aina mbili za concepts. Lakini basis ya kupendekeza hilo wanasema ni existing trading centers. Sasa pia nayo it's confusing. Trading centers hizi ni zipi? Ndio hizi ambazo zipo sasa hivi au? Na ndio maana nadhani KM ana challenge ile aspect ya kilichokuwepo sasa hivi kisiwe guidance ya kufanya decision ya approach zipi zitokee. Nilidhani wakati tunaanza kule mwanzo, nilifikiri, nilikuwa nikisikiliza mwasilishaji alikuwa anasema the main concept ni kuchanganya mji wa kimjini na ukijiji as a layman. Sababu nilisikia concept ya urban na rural mix kutokana na mazingira yaliyokuwepo na mazingira yanayozunguka. Sasa unafanyaje hivyo lakini bado tupate kile tunachokitegemea cha commercial city? Umeona? Kwa hiyo nilidhani basis ya uchaguzi pengine inaongelea existing ambayo ukienda kuchagua au kuzichambua they are not really trading centers. Kwa sababu the concept of trading centers kwa mazingira tuliyokuwepo pengine hata sio hivi zinapaswa kuwa. Na zitapaswa kuwa kutokana na huo mji tutakaotengeneza. Kwa mimi nilidhani kama alivyosema KM, tuote hicho tunachotaka kukifanya. Tunataka kuunganisha mji wa Dar es Salaam na mji wa Pwani kwa maana ya Kwala, tuunganishe na Tabora kama ilivyoelezwa na dunia kutokea Kwala kutokana na miundombinu iliyokuwepo, si ndivyo? Na umeeleza kuna advantage, ili eneo ni kubwa pengine hata la mji wa Arusha na Dar es Salaam ambalo tunatakiwa kulifanyia kazi.
Possible tuweze kutafuta namna ya kuinfluence hiyo mipango ya matumizi ambayo yako nje ya hii planning area ili kuondoa potential conflicts ambazo zinaweza kujitokeza. Nadhani linaeleweka hili? Hilo ni la kwanza ambalo nilitaka nili emphasize wakati tunaendelea na hii exercise. Lakini lingine la pili ambalo sijalisikia katika presentation hii na naona kwamba ni muhimu sana likafahamika mapema ni land ownership kwenye hii planning area. Current land ownership ikoje? Kuna maeneo ya watu binafsi wana rights zozote? Kuna maeneo ya vijiji wamepanga kufanya nini? Kwa sababu haya definitely ndio yatakayoleta politics wakati wa kuandaa mpango wetu. Kwa hiyo ni vizuri akafahamika mapema, tujue land ownership, tujue mipango kama iko mipango ya vijiji iliyopo inasema nini, na tuone jinsi ya kureconcile na hiki ambacho tunataka kukifanya sasa hivi.
Na hili ni muhimu kwa sababu ya experience ambayo tumekuwa tukiipata Wizara ya Ardhi. Sasa hivi nina imani kuna watu wameshanusanusa ni kitu gani tuna plan kufanya kwenye eneo hili. Utakuta watu wananunua maeneo huku usiku na mchana. Ninyi mko bize, mmejifungia panaitwaje hapa?
Sidai.
Sidai. Baada ya wiki mtakuta magorofa yame mushroom huko. Ukienda kumgusa tu mtu anakuambia fidia. Tunaanza tena kuingia kwenye migogoro mingine, ina frustrate zoezi zima la kuandaa mipango ambayo ni sustainable kwa mji wa Kwala. Na mimi nadhani zoezi la kumap land ownership katika eneo hili ni muhimu, na if possible tuwasiliane na mkuu wa mkoa na authorities zinazohusika tuweze kuweka mechanism au controls zitakazo avoid sasa uuzaji au ununuaji wa maeneo kiholela katika hili eneo ambalo tunaliandalia mpango. La tatu ambalo nilitaka kuongelea, wakurugenzi, makatibu wakuu wameliongelea, ni hizi planning concepts ambazo mmezielezea, ziko 6 na mmeamua kutumia 2, lakini sijaona mahali popote ambapo mmemention kwamba kuna new ideas mtakuja nazo katika kuapply hizo concepts. Na mara nyingi huwa tunafungwa na kwamba kile kilichoandikwa kwenye vitabu ndio hivyo hivyo, ndio hicho hicho. Hakuna creativity, hakuna innovation inayokuja wakati wa kuandaa plans kama hizi za miji yetu. Kwa hiyo kama model ya miji yetu katika Tanzania, Africa and if possible duniani, basi tungependa wataalam pia muje na innovative ideas kuonekana kwamba Tanzania pamoja na kuborrow hizo planning concepts, lakini kuna innovative ideas ambazo zinakwenda na current situation na zimekuwa localized ku meet local political, economic na physical conditions za nchi yetu.
Facilities, social facilities ambazo zipo, na kwa maelezo yao walikuwa wanajitahidi sana kuonesha kwamba zile social facilities zinazo exist kwa kiasi fulani zita determine au zitachangia pattern ya mji wenyewe. Kwa mfano, walionyesha vituo vya afya ambavyo tayari vina exist, wakaonyesha matenki ya maji ambayo yana exist na baadhi ya facilities nyingine. Lakini concern yangu kwa kiasi fulani inafanana na concern ambayo katibu mkuu wa uchukuzi ameisema. Kama tunataka kujenga mji wa dream yetu, zile facilities zilizopo siamini kama zina uwezo wa kusupport huo mji tunaousema. Kwa sababu vituo vya afya hivi vilivyopo sasa hivi, kama tunajenga mega city ya size ya Cairo kwa mfano, je, vile vituo vina uwezo wa kukata kwa mahitaji ya mji wa size hii? Na je, ni lazima tuvifikirie kwamba vituo vile vinapaswa kuwepo? Huenda baadhi ya vituo vinatakiwa viondoke. Huenda baadhi ya facilities zilizopo zinatakiwa ziondoke. Na kama kweli tukitaka kudesign, tunatakiwa tu design bila kufikiria sana kilichopo leo. Jambo la pili, kwenye mada ilivyokuwa inatolewa niliona eneo la renewable energy, kwamba mji tunaotaka kudesign uweze pia kuwa supported na renewable energy. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufahamu wangu wa renewable energy inayoweza kuwepo kwenye mji kama huu, nadhani tunazungumza juu ya sola au upepo. Sasa vyanzo hivi huwa vina changamoto kubwa moja, vinahitaji eneo kubwa la ardhi. Kwa mfano, ukitaka kuuendesha mji huu kwa umeme wa sola, ni lazima utenge several hectares za kuweza kuweka hizo solar panels.
Za kuzalisha umeme hata 10% ya umeme utakaotakiwa kwenye mji huu. Na kama ni wind turbines, lazima uweze kuconsider wind turbines zitakuwa wapi na pana upepo kiasi gani wa kuziendesha. Kwa hiyo kabla hatujasema kwamba tunataka mji huo tu support kwa kutumia renewable energy, ni lazima kwanza tujue kiasi cha umeme huo utakaotakiwa, maeneo tuliyoyatenga kwa ajili ya kuweka hivyo vyanzo vya renewable energy, lakini pia tuangalie potential ya renewable energy katika eneo hili.
Cha kwanza ni strategic location ya CBD. Hapa tunaona mnatuambia kwamba CBD hii itakuwa around hapa kwenye viwanda, kwenye marshalling yard, kwenye dry port. Na nadhani hii concept inabidi tuifikirie vinginevyo, kwa sababu sidhani kama tunaweza kuweka trade centers kwa mfano hapo kwenye mahali tayari kuna viwanda ambavyo pengine ni heavy industries. Nadhani hii inaweza kuwa ni changamoto. Kwa hiyo concept hii tuiangalie, lakini nime Google haraka haraka tunakotaka kwenda ni wapi? Nikaangalia huu ni mji mpya unaitwa New Cairo. Wenzetu walikuwa na Old Cairo, wakaamua kwenda kwenye New Cairo. Sisi tuna Old Dar es Salaam. Ninaassume hii Kwala ni New Dar es Salaam, yaani ningeweza kuipa jina la hivyo New Dar es Salaam. Wenzetu nadhani walikuwa na idea hii kabla ya wame work back kwamba nataka kwenda hapa, sasa nitafikaje hapa, ndio turudi nyuma. Sasa tukianzia hapa ndio tunakuja kwenye concept aliyoongea katibu mkuu nishati kwamba hizi facilities tunazoziangalia kweli hivi vinatuhusu kwa sasa, kama tunataka kwenda pale? Kwa sababu kama tunataka kwenda pale, maana yake hizi zote tulizonazo facilities hizi tu assume kwamba hazipo, na mmeniambia wenyewe the other time kwamba eneo hili ni jipya kabisa, kama ni matumizi yake ni 1% mlisema au 11?
Imekuwa kama 7 kwa makazi.
7%. Kwa hiyo we have 93% new area, new planning area. Tukianzia huku, nina imani kwamba tunaweza sasa. Uzuri tumeshafanya kazi mpaka hapa tulipo, tunajua kila kitu tulicho nacho. Sasa je, kama dream yetu ni huku, tunarudije sasa kuilinki hapa na hii hapa? Kwa hiyo hii naomba sana muiangalie ili wakati mwingine tutakapokuja tuone sasa kule tunakotaka sisi kwenda ni wapi. Lakini kwa ufupi makatibu wakuu wenzangu hapa wameelezea swala hilo la kwanza la wapi tunataka kwenda. Nadhani tuje na idea ni mji gani ambao sisi kwetu ni benchmark. Amezungumza katibu mkuu Gugu hapa, lakini imezungumziwa swala la kuwa na 3D. Mwisho wa siku tuone mtu aichungulie hivi aone hii new. Ukiangalia hii picha vizuri, kuna picha inayofuata, of course tunayo hapo, lakini kuna mtu amesimama anaiangalia New Cairo hivi, ni kwamba tayari watu walikuwa nayo wanaendelea kuirekebisha. Benchmark, kuna swala la mazingira limeongelewa, kuna swala la land ownership. Nina recap tu hapo ili mtakapokuwa mna respond muone. Kuna swala la land use plan, concept ya planning idea ni ipi, lakini pia facilities hizi tulizonazo bado zinaonekana ni ndogo sana kama tunataka kwenda kwenye maeneo haya. Kwa hiyo hizi tunaweza kuzichukua kama za kutuinform. Swala la SEA nadhani majibu na yenyewe hapo, na hili swala la CBD. Haya ndio ambayo nimegeza from makatibu wakuu wenzangu ambayo wameyaongelea. Kwa hiyo kama mnaweza kurespond kidogo mkiona inafaa, lakini kama mnaweza kuzichukua hizi kama inputs wakati mkiwa mnaendelea na kazi hii, nadhani itakuwa ni vizuri zaidi. Mkiridhia mzichukue kama input